Ajili ya kuja kuunga mkono klabu yao. Kwa hiyo naomba tumsikilize rais wetu.
Yes, Mr. Gumbo.
Naam, President, wajumbe, viongozi wa matawi ya Yanga Tanzania bara na timu visiwani wako hapa,
Ndio.
wameomba wasalimie kidogo.
Mwenyekiti wangu wa kamati ya mashindano kakaangu Rogers Gumbo na viongozi wote wa matawi mliokuwa hapo, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niwashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na viongozi wa matawi, na ni jambo zuri sana kupata nafasi ya kukutana na nyie, lakini na nyie pia kutenga muda wenu kufanya hamasa katika matawi yenu na kuweza kusajili wanachama hai. Niwapongeze sana kwa niaba yangu pamoja na kamati yangu ya utendaji. Hakika transformation ya klabu yetu inategemea sana wanachama, na kitendo cha matawi yenu kupata hati ya ithibati maana yake kinaonyesha uhalali na uhai wa viongozi nyie ambao mko kwenye matawi hayo na mkiwa mkiongoza. Kwa hiyo niwapongeze sana binafsi yangu pamoja na kamati ya utendaji tunawapongeza, lakini pia niwapongeze wanachama wenu kupitia kwenye matawi kwa kujitoa kwao kwa ajili ya klabu hii. Haiwezi kuwa rahisi wanachama tu kujisajili kama hakuna jitihada zinazotoka kwenu kama viongozi wa matawi, lakini pia jitihada ambazo zinafanywa na wanachama wenyewe wa matawi husika. Kwa hiyo nifikishieni salamu zangu kwa wanachama wetu kupitia matawi yenu, na waambieni wao ni watu muhimu sana kwa mustakabali wa klabu yetu. Leo tukiwa tunatoa vyeti vya ithibati vya matawi yenu ambayo yamekidhi vigezo, ni kuipa heshima katiba yetu ya klabu ya Young Africans, katiba ambayo inaeleza wazi ya kwamba tawi likifikisha wanachama 100 na likafanya uchaguzi litakuwa na rights za kupata recognition au kutambulika, na tawi hilo litakuwa lina kila sababu ya kwenda kwenye matawi kushiriki pia kwenye majukumu ya matawi mbalimbali, lakini pia kushiriki kwenye mikutano mikuu ya klabu yetu ambayo ni sehemu kubwa ya maamuzi inaweza kufanyika kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na tumeipa heshima katiba yetu, lakini vile vile tumewapa heshima wanachama wetu na vile vile tumewapa heshima wanayanga kwa ujumla, na hii itakwenda kusaidia mapato yanayopatikana kutokana na ada zenu itakwenda kusaidia klabu yetu, lakini pia itakwenda kuifanya klabu yetu kuwa imara na bora zaidi. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tuna matawi haya. Na zaidi ya hapo, tuna mchezo tarehe 8 siku ya Jumamosi, na ni mchezo muhimu sana. Ningeomba mweke jitihada zenu kubwa katika kuiunga mkono timu yenu. Sisi kama viongozi tunafanya jitihada ya kuweka kambi salama, kuwaweka wachezaji wetu katika hali nzuri, lakini pia kuwapa mwongozo katika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo huu. Na nyie kwa nafasi yenu kama viongozi wa matawi mfanye kila jitihada ya kuhakikisha na support timu yenu ili kuweza kufikia malengo. Mchezo wetu wa tarehe 8 ni moja katika michezo muhimu katika msimu, ni mchezo wa dabi, lakini pia ni mchezo ambao pointi zake tatu zinaweza zikatupa nafasi ya kuendelea kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 4 inshallah, panapo majaliwa. Kwa hiyo tuweke jitihada kubwa kuhakikisha tunafikia malengo haya, na mwisho wa msimu tuwe tumeweza kufanikisha ku maintain ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia ku maintain ubingwa wetu wa FA Cup, na kama tulivyofanya mwanzoni mwa msimu tuliweza kurudisha taji letu la ngao ya jamii ambalo tulipoteza mwaka jana. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie kila la heri Waislamu wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo ndugu zangu wa Kristo wameingia katika ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Kwaresma, na wenyewe pia niwatakie kila la heri katika funga yenu. Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu, atusamehe madhambi yetu na atupe mwisho mwema. Asanteni sana.
Naomba makofi mengi kwa rais. Rais, tunakushukuru sana kwa nasaha zako nzuri na tunakuombea na tunakutakia kila la heri.
Asante sana chairman, na kila la heri nawe pia.
Asante. Sasa nilikuwa nimefikia mwisho wa maongezi yangu. Nafikiri mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, kama nilivyosema, niko tayari kwa ajili ya kutoa hivyo vyeti vya hisabati na utaratibu wa utoaji wa hivyo vyeti, nafikiri yeye atatueleza tunakaa wapi na nani anapewa cheti.
Ibara ya 13. Msimu unapoanza tutakuwa na miezi 6 ya kufanya makusanyo ya ada hizo, lakini klabu itakuwa na bajeti ya kila mwezi kuhakikisha shughuli zake za uendeshaji zinakwenda vizuri. Mishahara, sasa hizi mnaona viongozi hapa mmekuja, kipupwe kinawapuliza vizuri, taa zinawaka, naona bili za umeme zina huku inanunuliwa, mnakuta jengo safi, maana yake wako watu wanaotoa huduma ya kulisafisha jengo la klabu yenu. Sasa dhima kuu ya nyinyi kusimamia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza matawi yaliyo bora, matawi yenye kuweza kuleta tija ya kuhakikisha klabu yetu inasogea. Na leo tunakwenda kukamilisha mfumo wetu wa mabadiliko. Msimu uliopita tulikuwa na matawi mpaka tunakwenda mkutano mkuu kama 111. Lakini mpaka jana tuna matawi tayari ambayo yanakidhi kuingia mkutano mkuu zaidi ya 231. Kwa hiyo tayari ni hatua kubwa ambayo tumepiga kwa nchi nzima. Tutaendelea kutoa elimu kama idara, tutaendelea kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi viongozi wa matawi kuhakikisha kwamba klabu yetu lile lengo mama la kwanza la kuwa na wanachama wengi na hai linatimia na kuwa na msingi imara, ili sasa tunapokwenda kukamilisha mfumo wetu wa mabadiliko ambao siku chache zijazo, sidhani kama wiki mbili zitapita, tutatangaziwa mzabuni wa kufanya tathmini ya klabu yetu ambaye na yeye atakuja kupiga hesabu pale pale na wanachama wangapi na wangapi ni hai. Kwa hiyo bado tunayo kazi. Siku hii ya kihistoria na ni mwanzo mzuri wa kuonyesha thamani na utofauti kwa viongozi ambao wamesimamia wanachama wao vizuri, wakasimamia matawi yao vizuri, wakausapoti uongozi waliouchagua kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba matawi yao yanakuwa ni hai. Na tawi hai linaanzia wanachama 100 na ukomo ni watu 500. Kwa mimi siku ya leo sitakuwa mzungumzaji, ila nitachukua nafasi hii kuwapongeza na kuwaomba hili liwe zoezi endelevu. Yale matawi kwamba 100 isiwe mwisho, mwisho iwe 500. Tukiwa wote tuna matawi hai 500, maana yake mwekezaji atakayekuja kwenye asilimia 49 itabidi haje amenyooka kweli kweli, aje na kibunda cha kutosha. Yanga oye! Na hii ni elimu muiendeleze. Pia msisahau kufanya vikao kwenye matawi yenu. Hakikisheni mnawashirikisha wanachama wenu waliowapa dhamana kwa muda wa hii miaka 4. Fanyeni nao vikao, zungumzeni pamoja, kuweni wamoja, ili kusudi kuijenga Yanga bora na iliyo imara. Kwa leo ni mwanzo, na tutaendelea kuboresha zoezi hili kadri msimu na msimu unavyoenda. Toka juzi tumetoa hili tangazo, nadhani tumepata matawi mengine kama 11 ambayo yalikuwa na watu 60, lakini kwa uzembe tu wa kuvizia walikuwa wanaona kama ni mzaha. Sasa tutalifanya kwa ukubwa wake, na tutakuja kuwa na siku ya taifa ya ugawaji wa vyeti kabisa, tutaitangaza msimu ujao, ili kuweka kabisa dhima na dhana halisi ya kwamba kinachofanyika kinamaanishwa na sio kwamba tunafanya tunapofika uchaguzi ndio tukimbie kufanyaje, kuhimiza matawi kulipa ada. Ada ni zoezi endelevu, na hata wale mlionao kwenye matawi yenu ambao hawajalipa, katiba inasema hawatakuwa wanachama kwa ule muda, lakini wataendelea kudaiwa. Kwa hiyo endeleeni kuhakikisha mnawasimamia na kukusanya pesa walizonazo za nini, za klabu, ili muweze kusaidia uongozi na gharama za uendeshaji, na sisi tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega. Ushirikiano wangu utakuwa ni zaidi, na tutaendelea kuboresha, na pale panapotokea mapungufu tuhakikishe tunashirikishana kuhakikisha tunaijenga Yanga bora na Yanga imara. Tuko pamoja viongozi? Kwa mimi kwangu ni furaha kubwa nikiwa kama msimamizi wenu wa idara upande wa secretariat. Nina faraja kubwa kwa mara ya kwanza nikiwa msimamizi wa idara tumeweza kufanikisha zoezi hili. Uongozi uliopo madarakani ambao una uwakilishi wake hapa, uongozi wa juu wa klabu yetu Executive Committee, na wao wameona washiriki nasi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi kwa kutenga muda wenu kuweza kuja hapa kushiriki pamoja nasi kwenye zoezi hili muhimu. Jumla ya matawi nchi nzima yako 231, lakini haya mnayoona hapa ni baadhi ambao wamepata muda wa kuweza kuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Young Africans Sports Club sasa hivi na approach inaelekea kufikisha wanachama 100,000 ambao tayari tutakuwa nao kwenye database. Kama viongozi, jitihada zetu ni kuhakikisha wote tunawafanya kuwa wanachama hai. Young Africans barani Afrika ni klabu ya tatu kwa database yenye wanachama wengi zaidi nyuma ya National Ahly pamoja na Zamalek. Kwa hiyo jitihada zetu sisi ndio tutakwenda kuijenga Yanga bora ya baadaye. Furaha yetu inaanzia kwenu nyinyi viongozi. Furaha ya kudumu ya Young Africans inaanzia kwenu nyinyi kwa kuyasimamia matawi vizuri na kuwasimamia wanachama vizuri na kuhakikisha mashabiki wetu tunawabadilisha na kuwa wanachama. Ukizunguka huko, ukitembea tembea Afrika huko, kuna watu wanatutamani huu mfumo tulionao. Leo mnaweza mkaona kuna vilabu vikubwa, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, hawana mfumo wa kumtambua mwanachama wao kwa kadi ya digital. Wale wadhamini wao wale wa kibiashara wakijitoa, wale wana fan base ambayo wana mashabiki ambao walitengenezwa kuwa kama mfumo wa kuipenda ile klabu kama dini. Asante Kotoko walijaribu kwenda lakini wakashindwa pia pale Ghana. Sisi tukapata bahati ya mtu kutuwekezea mfumo kwa kuwaleta wataalamu kutoka La Liga. Hichi tulichonacho Afrika hakipo, ndio maana mnatuona sisi tunahitajika mpaka kwenda kukihubiri nchi zingine. Sio jambo la mzaha, sio maigizo. Wana kila kitu, hawana hichi sisi tulichonacho. Majirani zetu wamekuwa wakikutana mpaka na stafu wangu, mara ya mwisho walikutana na stafu wangu Dodoma. Wanawish, wanatamani kuwa kama sisi, lakini lengo lao mama la uongozi wao sio hicho kitu. Kwa hiyo tujivunie, tutajivunia vipi? Ni kuhakikisha tunalifanya kwa ukamilifu, kwa weledi mkubwa na kwa kuongeza namba, ili yoyote atakayekuja nyuma yetu basi aweze kutukuta tuko juu, sio aje tena atupite. Yanga oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena viongozi kwa kujumuika nasi. Hawa mlionao mbele yenu ni viongozi wa baadhi ya matawi kutoka mikoa kadhaa. Wako ambao ni viongozi wa matawi husika, wako ambao ni wawakilishi wa matawi haya.
Kwa kuweza kumiliki matawi, lakini yana watu mia mia mengi sana. Hapa naona ilitajwa idadi hapa, mkaambiwa sijui matawi 200 na ngapi ndio ambayo yamekidhi vigezo vya kuingia kwenye mkutano mkuu, sio? Mkapigiana makofi. Mimi sijapiga. Watu bado wachache. Hayo matawi bado ni madogo ndugu zangu. Kwa mfano kama juzi kati hapa nilikuwa Kigoma, tulienda kucheza na Mashujaa. Fika kule mkoa mzima yetu na wanachama 1007. 1007. Maanake naamini hata wilaya ya Kinondoni itakuwa imewazidi, sio? Sasa ndugu zangu, idadi ya wanachama bado ni ndogo. Na ndio maana tumeona ubuniwe mfumo mwingine tena kutoka watu 100 mpaka wafike 500. Sababu idadi ni ndogo. Klabu ina uhitaji mkubwa sana wa pesa. Na wanaofaa kuiendesha klabu yao ni sisi wenyewe wanachama. Kwa hiyo hakuna shortcut kwenye uendeshaji wa klabu. Mimi wakati niko nje, na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo kati ya watu walikuwa wanalalama sana. Kwa nini hivi, kwa nini vile? Lakini bwana, ngoma bwana, uingie ndani mchezo, ndio utaona mziki wake ulivyo. Uendeshaji wa klabu ni mgumu mno kutokana na mifumo yetu ya upatikanaji wa fedha. Pato letu la kwanza kabisa kuendesha klabu inatakiwa tuwe sisi wanachama wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu tuendelee kusajili watu wengine wengi zaidi ili idadi yetu izidi kuongezeka. Kwa sababu kwenye hao watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye mkutano mkuu, hayo matawi 200 na kitu, na almost ukipiga mahesabu kwa wale watu watano watano wanaingia kwenye mkutano, si ndio? Ni kama watu 1500 na kitu.
Kwa bado sisi ni wachache. Tuendelee kuongeza idadi. Hapa katikati sisi tulienda Cairo, Egypt. Tulifika pale tulikwenda kukuta hii ambayo mnaambiwa kwamba Ahli wanaongoza kweli kweli, sio utani. Tulifika pale tukakuta wale watu wana categories mbili za wanachama. Moja wako kama 140,000, alafu kila mwanachama analipa dola 40,000. Dola 40,000 hiyo ni milioni 100 na hela tunazungumza. Kila mwanachama analipa hiyo. Alafu wana wanachama kama milioni 3-4 hivi, wale wanalipa dola 2,000. Sasa je, tukija kwenye swala la usajili tunaanza kuminyana nao wale, tutaweza? Ndio maana wale nafikia tu wanaweza kununua mchezaji dola milioni 2, milioni 3. Wanachukua mchezaji kutoka Borussia Dortmund wanamleta Afrika. Lakini sisi kutokana na idadi kubwa yetu ya mashabiki wa klabu hii, tuna uwezo kabisa wa kusogea hata nusu yake na sisi tukafika. Sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa mabadiliko. Na niwaambie tu mfumo wetu unaelekea kuzuri. Tunaanza kukaribia kule tulikokuwa tunakuhitaji. Inatakiwa ni kwamba tuwe na idadi kubwa, ambapo tukiwa na idadi kubwa ya wanachama, ikifikia hatua watu wa valuation wakija, wanakuja kwanza kuangalia mzigo wetu wenyewe tulionao. Tukiwa hata watu milioni 1, ukijumlisha pale nadhani figa unaweza kuipata ambayo itakuwa benki. Alafu cha pili tutakachokuja kuangaliwa ni idadi ya watu wetu. Sasa hata hao wawekezaji wa asilimia 49 watakaokuja, inabidi mtu aje na fungu la kutosha kabisa ili kuweza kutushawishi, si ndio? Sasa tukiwa wachache, maana yake ni kwamba tunaweza hata valuation ikija kufanyika itatoka ndogo. Sababu mfumo wetu unasema kabisa wenye asilimia 51 ndio wamiliki wa klabu. Ni mfumo mzuri kweli kwetu. Kuna watu klabu yao wameiuza kwa bilioni 20, ambapo sisi bilioni 20 ni bajeti ya msimu. Kwa kama tuna uwezo wa kukusanya pesa, maana yake hata tunaweza tukainunua hiyo klabu na tukaiweka sehemu kule tukaendelea kuimiliki sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, tuendelee kupambana, tuongeze idadi ya watu kwenye kujiandikisha kwa wanachama. Gharama za kuendesha timu ni kubwa sana. Vile vile, japo sio lazima, lakini nigusie kidogo, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Tuna mechi kesho kutwa, pambane sana. Sisi wengine kwenye kupambana huko pembeni pembeni, tuendelee kupambana, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kuiandaa timu kwenye mazingira mazuri kabisa, na nina uhakika tutapata matokeo mazuri mechi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Ndio nikukabidhisha. Karibu mzee.
Yanga oi! Yanga oi! Ndugu zangu, mkurugenzi wa matawi, wanachama na masoko wa klabu yetu ya Yanga, mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi na wawakilishi wa matawi, nafikiri ni Tanzania nzima wapo ndio wapo, si ndio? Basi vizuri, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, leo nimepata bahati kubwa sana ya kukutana na viongozi na wawakilishi wa matawi Tanzania nzima. Hii bahati huwa inatokea mara moja moja sana, na nakushukuru sana mkurugenzi wetu wa matawi kwa kutupa mwaliko wa kuja kushiriki hili tukio.
Lakini kama viongozi wenu tunapopata mialiko kama hii, japokuwa shughuli kubwa ya leo ilikuwa ni kukabidhi vyeti, lakini hatuwezi kukabidhi vyeti bila kuzungumza chochote na nyinyi. Lazima tuzungumze nini maana ya kile cheti ambacho unapokea leo. Viongozi wengi au toka tumeanza mabadiliko ya huu mfumo ya kwamba ili tawi liweze kutambulika tunapaswa kusajili wanachama 100 kwenye tawi, na tumeshafanya kwenye matawi mengi sana huko nyuma, na nafikiri kuna wengine walishapata vyeti huko nyuma, lakini mwisho wa siku vile vyeti vimekuwa kama ni mapambo ya matawi kule mliko. Kusajili wanachama 100 peke yake haitoshi. Unatakiwa usajili wanachama 100, na wale wanachama 100 ambao umewasajili wanatakiwa walipie ada kila mwaka. Sasa kabla sijaenda huko, kwanza napenda kuwapongeza nyinyi nyote ambao mmekizi hisabati hii ya kufikia idadi ya wanachama 100, na nafikiri kuna matawi mengine yamevuka zaidi ya wanachama 100. Nimeambiwa wapo wanachama 150, wengine 200, wengine 300. Kwa hilo, kama klabu na kama viongozi wenu tunawapongeza sana. Ni kazi nzuri mmefanya kwenye matawi yenu kutafuta wanachama na kuweza kufikia ile idadi ya kikatiba ambayo inatakikana na klabu yetu. Ombi letu sisi kwenu kama viongozi, au shida kubwa ambayo tunaipata kupitia kurugenzi zetu za matawi na waratibu wa matawi kule mnakotoka. Yaani leo hii nyinyi mkishakabidhiwa cheti ni kwamba kazi hiyo ndio shida kubwa ambayo tunayo. Yaani leo kuna viongozi wamekuja kwa dhumuni tu la kukabidhiwa cheti, na akishakabidhiwa cheti, yeye kazi yake anasema mimi na Yanga kazi basi. Kwa nini? Cheti si hapa, nishakabidhiwa. Hilo ni kosa kubwa sana mnaitendea klabu yetu. Cheti kile ambacho unakabidhiwa leo ni utambulisho tu wa kulitambua tawi lako kupitia makao makuu ya klabu yetu au kupitia kurugenzi ya wanachama na masoko. Ni kwamba kurugenzi yetu itakuwa inaratibu au inafuatilia tawi lako kila siku zinavyokwenda. Kwa maana hiyo, tuna mkutano mkuu mwezi wa 6. Kama leo unapewa cheti chako kikiwa kwamba tunakutambua una wanachama 100, lakini itakapofika labda mwezi mmoja au wiki mbili kabla ya mkutano mkuu, tutakwenda kwenye tawi lako, tutatizama mpaka muda ule. Je, katika wanachama wako 100 ambao wamekusababishia upewe cheti cha kutambulika kwenye klabu yetu, je, bado wako hai? Hai kwa maana gani? Wanalipa ada zao za wanachama zinavyotakikana? Sasa Sasa nyinyi kama viongozi mnatakiwa mlitambue hilo, ni kwamba leo mnapokea cheti, lakini je, mnasimamia huko kwenye matawi yenu ulipaji wa ada wa wanachama wenu, au tu kwamba mmekuja ili mpokee cheti mkaeke kwenye ofisi zenu kwa ajili tu ya kuringishia watu? Kwa kweli mtakuwa hamko sahihi na mtakuwa hamtendei haki klabu yetu. Ninyi wenyewe mtakumbuka tumepitisha mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Ni kweli si kweli? Tumepitisha mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu na wote kwa pamoja mliridhia yale mabadiliko. Katika ahadi kubwa ambayo tumeitoa sisi viongozi wenu wakati tunaingia madarakani, tuliahidi kwamba tutafanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kupitia nyinyi wanachama. Mabadiliko yanachelewa kufanyika kwa sababu hatujapata idadi kamili ya wanachama wetu wa Yanga. Na mnatakiwa mjue kwamba mtaji namba moja, capital, mtaji namba moja wa uendeshaji wa klabu yetu ni nyinyi wanachama. Sasa kama wanachama wanasuasua kupatikana idadi yake, tutawezaje kuifanyia mabadiliko hii klabu yetu? Sasa ndugu viongozi, nafikiri wako hapa wenye viti, wako makatibu, hichi cheti ambacho mtakuwa mnapewa leo ikawe chachu ya kuongeza wanachama kule kwenye matawi yenu, isiwe pambo la kusema kwamba sisi tumekizi matakwa ya klabu. Kama leo umekuja na wanachama 100, basi tunaomba kwamba siku za mbeleni Mwenyezi Mungu akijalia kukutana tena, useme tena nimeongeza wanachama 100. Lakini kama leo umekuja na wanachama 100 na ukapokea cheti, baada ya mwezi mmoja tukifuatilia tawi lako tunakuta wanachama walio hai kwenye tawi lako ni wanachama 70, 30 wameshajikata. Tukikuuliza kiongozi, hawa wanachama 30 wako wapi? Hatupati jibu la uhakika. Matawi mengi yako hivyo, na tumeshindwa kuendelea na taratibu zetu za kimfumo, taratibu zetu za kimabadiliko, kutokana na hili tatizo la wanachama wetu kutokukizi hisabati au kutokukizi mtaji wa mabadiliko ya klabu yetu. Mkurugenzi anatuambia Tanzania nzima tuna matawi 231, si ndio? Na kwenye mkutano mkuu anatakiwa ingie kila tawi watu wangapi? Wanne, watano? Watano. Haya, 231 mara tano unapata wajumbe wangapi? 1100.
55. Kweli Yanga ina wanachama hao? Kweli Yanga ina wanachama hao? Unajua, labda mimi nieleze kitu kimoja ndugu zangu viongozi, kwa sababu tumekutana nyinyi viongozi. Mfumo wa mabadiliko ya Yanga haufanywi na sisi viongozi. Mfumo wa mabadiliko ya Yanga unafanywa na nyinyi. Yaani sisi kama viongozi, sisi ni process. Sisi ni process. Tunaenda, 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 tukifikia mwisho lazima tuwaite nyinyi. Jamani, sisi tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini sasa hapa mwisho inabidi nyinyi wenye klabu mfanye maamuzi yenu. Ni ndio au si ndio? Ni yes or no? Sasa kweli Yanga itabadilishwa na wajumbe 1000 na mia ngapi? Kweli? Na jinsi tunavyokwenda inaporomoka. Kweli? Haiwezekani. Sasa mimi nawaombeni jamani sana sana, kama viongozi wenu mmetuchagua, hivi vyeti ambavyo mnakwenda kupokea leo iwe chachu ya kuongeza wanachama kwenye matawi yenu, iwe chachu ya kufungua matawi mengine ambayo yatakuwa na wanachama wengi, iwe chachu ya kuelekea katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Sio, tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu hatuwezi kwenda namna hii. Lazima tuende kwa spidi. Dunia ya sasa hivi imebadilika sana. Zamani ilikuwa ili upate kadi ya Yanga lazima uje klabu au uende kwenye tawi lako, lakini sasa hivi dunia imebadilika. Unaweza ukaenda benki unapata kadi ya Yanga, ukija klabu unapata kadi ya Yanga, anywhere unapata kadi ya Yanga, na ulipaji wa ada vile vile umebadilika. Wanasema mambo sasa hivi yako kiganjani. Sasa wapi tunakwama? Wapi tunakwama? Wakati kila kitu kiko kiganjani kwako. Ukiingia kwenye mtandao wa simu unalipa ada yako. Ukitaka kujisajili mwanachama mpya unaweza ukaja klabu, unaweza ukaenda benki, na benki zote zile kubwa kubwa tumejisajili nazo. Sasa viongozi wangu, wapi tunakwama? Uendeshaji wa klabu yetu hii unawategemea sana ninyi, kwa sababu hatujaitoa bado Yanga kwenye wanachama wake. Mtaji namba moja wa Yanga ni wanachama wake. Nafikiri tumeelewana kwenye hilo. La pili, nawaomba sana muisome katiba ya Yanga ili muweze kuwafahamisha wanachama wenu kwenye matawi yenu nini Yanga inataka na nini Yanga inakuelekea. Viongozi ndio wengi hamsomi katiba ya Yanga. Yanga ina taratibu zake. Sasa kama kiongozi ukizitambua taratibu za Yanga itakuwa ni rahisi hata kuwafahamisha wale ambao unawaongoza. Lakini kama utakuwa huzitambui taratibu za Yanga, basi kila siku mtakuwa mnazozana tu kwenye matawi yenu. Mimi ni fulani, yule ni fulani. Naomba mkawe chachu kwenye matawi yenu ili kuwaongoza wale mnaowaongoza. Lakini chachu hiyo ikawe kupitia katiba ya Yanga. So napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kufika. Naambiwa kuna wajumbe wametoka mikoa ya mbali kuja kufuata hizo certificates za kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa. Tunawashukuru kwa hilo, lakini pia nashukuru mkurugenzi wangu wa wanachama, mratibu, mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa kusema hayo, nisingependa kuwachosha, na napenda kusema kwamba sasa nipo tayari kwa ajili ya kutoa vile vyeti kwa yale matawi ambayo